Wa soka la Tanzania hususan mashabiki wa Simba, Baleke wameshampa jina lingine kutokana na ubora wake wa kushinda na kutokana na ubora wake wa uwanjani. Meneja, unafahamu kwamba kwa hivi sasa Baleke amepewa jina lingine, anaitwa Haaland Baleke?
Yaani ndo mara yangu ya kwanza kusikia.
Ni Haaland. Anaitwa Haaland Baleke huko mtaani.
Okay. Yeah, ni vizuri yani ukiangalia kabisa wanafanana. Hata kama Kongo wanamuita Samatta, lakini ukija huku wanamuita Haaland, sio vibaya, wanafanana kabisa, mastali zao za magoli zinafanana. Mimi nadhani ni sio shida kabisa. Haaland Baleke inamfaa, Jean Baleke inamfaa, cha muhimu yani uwanjani afanye vizuri tu.
Umeniambia kwamba Kongo wanamuita Samatta. Samatta ni mchezaji wa Tanzania, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini wanamuita Kongo Samatta?
Ya ukimwangalia nani performance yake, yani ukimwangalia tu hivi, yani wanafanana fanana kidogo.
Kuanzia bodi,
Kuanzia body ukiangalia kama mstari huku sasa kule washabiki walimpa ile jina Samatta wetu sasa.
maukawei kale.
Tumepata Samatta.
Unadhani kuitwa kwa Samatta kwa Baleke, unadhani ni inachagizwa na ubora wa Samatta kipindi alikuwa kule Mazembe?
Ya, ni ubora wa Samatta. Samatta alifanya vizuri Mazembe. Hakuna mtu anaweza kumkataa pale. Na baada ya kuondoka ya Samatta, mimi nadhani Mazembe aliingia kabisa kwenye tatizo sana ya kupata striker bora. Yani ameteseka sana mpaka dakika hii Mazembe hana striker. So mimi nadhani Baleke tutaweza kumsupport ili unajua mambo za mpira vile inakuaga na mambo mengi mengi nini. So sisi tutaweza kumsupport afanye vizuri, ushauri nini, japo bado mtoto mdogo sana. Lakini ushauri wetu kwanza tunampa kila siku. Mimi naongea naye namwambia dogo, fanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Na vizuri ni mtu ambaye anasikia.
Mara yako ya kwanza Baleke anaishindia au anaifungia goli Simba, wewe kama meneja ulijisikiaje?
Ya, nilijisikia vizuri, nadhani kwenye simu yangu nilimposti posti sana siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa mechi Dodoma.
Dodoma Jiji kule Dodoma.
Tena alinipigia kabisa mpaka alitaka kunitumia tiketi ya ndege niende.
Uende kuangalia mechi.
Lakini nilikuwa sina muda, nikamwambia mechi zipo tu nitakuja.
Mara yako ya kwanza kwenda kumtazama Baleke akiwa na jezi ya Simba ilikuwa mechi gani?
Ilikuwa mechi ya Singida.
Singida United.
Yeah, mechi ya Singida.
Ile mechi kumbukumbu yangu alishinda kweli mechi?
Alishinda goli moja ndio.
Alifanya goli moja.
Nakumbuka ilikuwa goli shinda Simba alishinda goli 4.
3-1, 3-1.
Ndio, 3-1 ama 4 hivi. Naye alishinda moja.
Naye alishinda. Kuna kitu labda alishakwambia kwamba furaha yake kuifungia Simba?
So unajua striker kwanza ni mtu ambao yani hakuna kingine anatafutaga uwanjani yani kufunga zaidi ya kufunga. Yani striker akifunga tayari ni furaha yake, na ile furaha ataionyesha kwa kila mtu. Akifunga tu lazima nitumie ma video, oh, manager nimefunga hivi hivi, nikamwambia sawa tufanye vile vile tu. Sawa.
Baada sasa ya kufika hapa Tanzania na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa hivi Simba wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca. Neno moja, Simba kwenda kucheza na Wydad Casablanca endapo Baleke akitupia katika michezo hii ya kimataifa, wewe kama meneja una nini la kusema?
Ya, kwenye mashindano ya Afrika sio mashindano mpya kwa Baleke. So mi nadhani Wydad pia ni timu kubwa, sio timu ndogo Simba anacheza nao. Wydad ni timu kubwa. Mi nadhani kwanza tumpe tu chance acheze na tumuone kwanza, na ndio tutaweza kukata mambo huko mbele. Lakini kwa sasa hivi Champions League wanacheza ni ligi ngumu sana. Nadhani Wydad ndo wanakuja kwanza ama Wydad, okay.
Wanakuja hapa baadaye wanaenda.
Wydad ni timu kubwa.
Hivi watakuwa nyumbani, nadhani atafanya vizuri kwanza.
Unaiona Simba kwenda kupata matokeo katika mchezo huu?
Katika mchezo wana Simba wanaamini wataweza kupata
Matokeo.
matokeo mazuri. Na upande wangu pia mimi nawapongeza Simba, nawapa support yangu wafanye vizuri, kwa sababu niko na mtu wangu yuko pale na namuona, siwezi kumwacha afanye vibaya ama wapoteze hiyo mechi, siwezi kumwacha. So nitawatakia kabisa kila laheri, Mungu awasaidie kabisa.
Meneja, na swali kidogo hapa linanipa ukakasi, linanipa wakati mgumu. Mara kwanza ulipiga simu na ukamwambia kwamba Baleke, huku kuna klabu inaitwa Simba inakuhitaji. Kwa nini uliiona Simba wakati Tanzania kuna klabu nyingine kubwa viwili, klabu kubwa mbili, kuna Azam pamoja na Yanga? Kwa nini usimwambia Yanga ukamwambia Simba? Utofauti hapo kwa wapi labda?
Mwanzoni nilikwambia nilikuwa sina habari ya Baleke kuja Simba. So ilikuja Salima Abdalla baada ya kunipigia ndio mimi nikamwambia Baleke,
Okay.
Simba wanakutafuta. Ingekuwa pia Yanga walinipigia, ningewaambia Yanga nakutafuta. Lakini vile ilikuja Simba wa kwanza, sio wa kwanza kusema kuongea na nini. Kwa sababu ni mimi najua Simba vizuri na mimi naishi Tanzania. Niliona Baleke vitakuwa vizuri kwake achezee Simba, kwa sababu Simba wana, yani ukiangalia timu kama timu unaona kabisa kuna tofauti fulani na timu zingine zingine hapa Afrika. Simba ni timu kubwa sana. Na ukiangalia miaka za mbele hapa Simba itakuwa timu yani kubwa sana, kama vile tulivyoona Mazembe zamani, Al Hilal zamani, ndio mwendo Simba nayo elekea sasa hivi.
Kubwa sana. Baada ya kufika hapa Baleke, kuna mkongo mwenzake amemkuta hapa, Fiston Kalala Mayele. Wewe kama meneja unaweza ukatuambia sasa hivi Baleke na Mayele wanashindanishwa, wanasema kwamba Baleke ni bora zaidi kuliko Mayele, kwamba Mayele alishafika hapa Tanzania na huu ni msimu wake wa pili kuchezea Young African, lakini mashabiki na wadau wa soka wanasema kwamba Baleke ni bora zaidi. Wewe unadhani watu hao wawili ubora wa Baleke upo eneo gani labda?
Ubora wa Baleke upo. Najua Baleke akiwa na mpira anaweza kuchezesha timu na kingine anaweza kuchenga mchezaji. Ile vitu nimeshaziona sana hata kule Kongo Mazembe, na pia timu yake ya kwanza ambao walitokaga mfungaji bora JSK, yani nimeshaviona sana. Yani uwezo kabisa Baleke anao. Ila unajua mambo za timu vile nakuaga, kila mshabiki atampa support mchezaji wake. Na washabiki wa Simba lazima waseme tu Baleke ni bora kuzidi Mayele, kuzidi Mayele ndio. Na washabiki wa Yanga watasema Mayele ni nzuri ni ndio.
Kuliko Baleke.
So hapa mi sioni shida yoyote na Mayele ni mchezaji mzuri tu. Nimeona wamemuita timu ya taifa Kongo, yani ile tayari ni kitu moja imemsaidia, na tunamwombea pia Baleke wamuite pia timu ya taifa Kongo arudi tena vile alikuwa, itafanya pia vizuri, sio mbaya.
Tunamuona wapi Baleke ndani ya miaka 4 ijayo?
Mimi namuona sasa zaidi ya Haaland.
Zaidi ya Haaland.
Yeah.
Baada kutoka Haaland sasa atakuwa nani sasa?
Baada ya Haaland, yani itakuwa sasa ndo yeye sasa.
Ndio kama kakamilika kuwa Haaland.
Yani pale itakuwa ndo yeye sasa Baleke.
Huyu ni meneja wa mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Otto Baleke. Tunazungumza naye hapa na amesema kwamba yeye binafsi anajisikia vizuri kutokana na performance ambayo yeye anayoionyesha uwanjani na ubora wake kwa ujumla. Juzi kati hapa kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation, Baleke ameshinda magoli matatu, hat-trick, na mwishowe akawa mchezaji bora wa mwezi wa tatu. Amepewa ile tuzo. Ile tuzo mpaka hivi sasa umeshaishika?
Ndio nilishika. Alikuja hapa ndio.
Alikuletea?
Walifika saa 4 usiku baada kutoka Mbeya ndio.
Kutoka Mbeya.
Akaja paka hapa nyumbani.
Akaingia, nilikaa naye mpaka saa 7 ndo akaondoka kwake.
Baada ya kuchukua ile tuzo alivyokuletea, wewe binafsi ulijisikiaje?
Ya, nimejisikia vizuri. Sio rahisi kupewa hiyo tunzo, lakini yeye amekuja na kama miezi mitatu.
Sasa hivi mwezi wa 4.
Sasa hivi anaenda mwezi wa 4, so ameshaishika tayari. Yani sio rahisi. Na mtu ambaye amekuja juzi juzi tu ameishika, yani inaonekana kabisa amefanya vizuri.
Neno la mwisho meneja, zungumza na mashabiki wa Simba, zungumza na wapenzi wa soka la Tanzania kuhusiana na mchezaji wako Jean Otto Baleke.
Ya, neno langu ya mwisho sana sana itaenda kwa washabiki wa Simba. Baleke ni mchezaji wenu. Mchezaji wenu ambao tayari amesha onesha kwa uwezo wake kidogo ambao anao. Na wana Simba umesha mkubali. Kitu nitaweza kuwaomba, yani tumpe support, tumsupport popote ataanza kuwa, popote ukimuona Baleke, we mshabiki wa Simba, yani mpe support. Yani tusimwache, yeye ndo Haaland wetu. Hivi nimesikia umesema Yeye ndo Haaland wetu ya.
Haaland.
Yani mimi nadhani Baleke atatufurahisha sana. Atafurahisha sana Simba.
Shukrani.
Ya, shukrani pia.